MTZ TV, fahari ya macho yako.
Wimbi la habari kutoka Dar es Salaam.
Nikiripoti wimbi la habari.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi
Karibu katika wimbi la habari.
Jiji moja, familia moja, sauti moja. City Hit FM Radio 91.7 FM Dar es Salaam.
Vyanzo makini hutoa habari makini na waandishi makini hukusanya habari, kuzichambua, kuzihariri katika ubora uliothibitishwa hapa nchini.
Ndiyo, leo tulikuwa ni kikao cha baraza la kawaida kabisa, kikao cha pili cha robo ya pili ya mwaka.
Watu wanaotaka kujenga bila kufuata utaratibu, majibu wanakuwa nayo tu, sio kwamba mtu anakuwa hajui kinachoendelea.
Na kisha kuziripoti habari zote kwa ajili ya kuifikishia jamii. Nikiripoti wimbi la habari kutoka Dar es Salaam.
Nikiripoti wimbi la habari.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi
Karibu katika wimbi la habari.
Naam, ni kweli kabisa, ni wasaa mzuri wa kwenda kusikiliza wimbi la habari. Hujambo na karibu msikilizaji wa City FM Radio ikiwa kutangazia kutoka ndani ya jiji la Dar es Salaam kupitia masafa 91.7. Karibu tuweze kuwa pamoja kwenye wimbi la habari kwa siku ya leo nzuri ya Aljuma, Disemba 29 mwaka wa 2017. Lakini pia vile vile kikiwa ni kipindi cha mwisho kwa mwaka huu wa 2017, hivyo ungana nami Mussa Khalidi uweze kuyasikia yale matukio makubwa ambayo yameweza kujiri siku ya leo, na kwa muhtasari mmoja kati ya habari ambazo utakwenda kuzisikia ni pamoja na hii.
Kwa kipindi kuanzia Januari hadi Novemba 2017, matukio ya uhalifu yaliyoripotiwa katika vituo vya polisi kanda maalum Dar es Salaam, jumla yake yaliripotiwa matukio 126,200.
Tunaambiwa kwamba jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam leo limetoa takwimu ya matukio ya uhalifu ambayo yameripotiwa kwa mwaka 2017 kuwa ni 126,200 ukilinganisha na mwaka 2016 ambayo yalikuwa ni 126,602. Na mwanaume mmoja mkazi wa mtaa wa Kilimahewa katika halmashauri ya mji wa Bunda mkoani Mara, Paul Juma mwenye umri wa miaka 38 ameuawa kwa kuchomwa mshale wa sumu na rafiki yake baada ya kutokea ugomvi wa madai kati yao. Na katika habari za kimataifa utasikia habari kuhusiana na watu 10 wameuawa na wengine 5 kujeruhiwa katika shambulizi la risasi nje ya kanisa la Mar Mina wilayani Helwan kusini mwa mji mkuu wa Misri, Cairo. Hivyo kwa habari hizi na nyingine nyingi ni azime masikio yako msikilizaji wangu kwa takriban dakika 40 kuanzia hivi sasa saa 2 na dakika 22, dakika 25 mpaka dakika saa 3 kamili za usiku, na naikuendesha kipindi kwa siku hii ya leo mimi naitwa Mussa Khalid. Tuni pamoja mpaka majira ya saa 3 kamili za usiku.
Vyanzo makini hutoa habari makini na waandishi makini hukusanya habari, kuzichambua, kuzihariri katika ubora uliothibitishwa hapa nchini.
Ndiyo, leo tulikuwa ni kikao cha baraza la kawaida kabisa, kikao cha pili cha robo ya pili ya mwaka.
Watu wanaotaka kujenga bila kufuata utaratibu, majibu wanakuwa nayo tu, sio kwamba mtu anakuwa hajui kinachoendelea.
Na kisha kuziripoti habari zote kwa ajili ya kuifikishia jamii. Nikiripoti wimbi la habari kutoka Dar es Salaam.
Nikiripoti wimbi la habari.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi.
Karibu katika wimbi la habari.
Naam, moja kwa moja tukaanze kusikiliza wimbi la habari kwa matukio yale makubwa mbalimbali ambayo yameweza kujiri kwa siku hii ya leo nzuri ya tarehe 29 mwezi wa 12 mwaka 2017. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Dr. Mwigulu Nchemba amewaagiza kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Mtwara kushirikiana kwa pamoja katika zoezi la uandikishaji wa kitambulisho cha uraia ili pasiwepo na ambao si raia wa Tanzania wa kuweza kuandikishwa. Tumsikize Waziri Mwigulu Nchemba akizungumzia juu ya hilo.
Tusisubiri kwamba kuna sehemu ya maslahi yetu yameguswa yanayohusu maslahi yenye sura ya binafsi, tukaja juu na taarifa badala ya kuja juu sasa na maslahi mapana ya taifa yanayohusu uraia wa Mtanzania. Kwa rai yangu kwa Watanzania wa mikoa yote ikiwemo na Mtwara, tutumie fursa hii kwa uzalendo mkubwa kusaidiana na vyombo vya ulinzi na usalama, Kusaidiana na idara inayohusika na masuala ya uraia kufanya zoezi hili kwa uangalifu. Tusisubiri tumegombana kwenye shamba ndo tunasema kwanza huyu mtu sio raia. Sisi tunamjua tangu zamani. Wakati anapewa uraia watu wote tunakuwa tumemjua, lakini kwa sababu hajagusa kile ambacho kinakuhusu binafsi na tukakiacha. Kwa hiyo hili ni moja ya jambo lingine ambalo ninyi kama sehemu ya kufanikisha zoezi hili tulibebe kwa uzito unaostahili. Kwa maana hiyo, rai yangu kwa wananchi wajitokeze, watimize huo wajibu wao wa kujitokeza. Hawanunui kitambulisho, ni kujitokeza tu, toa taarifa sahihi na zikikidhi anapewa kitambulisho. Kwa hiyo wajitokeze, watumie fursa hii.
Huyo ni waziri wa mambo ya ndani ya nchi Dr. Mwigulu Nchemba, ambapo amewataka Watanzania pia hasa maeneo ya mipakani kuweza kujitokeza kwa wingi katika zoezi la kujiandikisha kwa ajili ya vitambulisho vya uraia na kuwafichua wale ambao si raia wa Tanzania ambao wamejitokeza sasa kuandikishwa ili pasiwepo baadaye kesi za wasio wa Tanzania kuweza kupata uraia. Hii ni taarifa kwake ambayo tumeweza kuisikiliza kutoka kwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi Dr. Mwigulu Nchemba. Mwanaume mmoja mkazi wa mtaa wa Kilimahewa katika halmashauri ya mji wa Bunda mkoani Mara, Paul Juma mwenye umri wa miaka 38 ameuawa kwa kuchomwa mshale wa sumu na rafiki yake baada ya kutokea ugomvi wa madai kati yao. Mwanahabari wetu Mwanahamisi Simai ana undani juu ya taarifa hiyo.
Imeelezwa kuwa ugomvi huo ulitokana na muuaji kudai kuongezewa shilingi 4,000 kutokana na kumuuzia marehemu mabati 4 chakavu kwa shilingi 20,000. Kamanda wa polisi mkoa Mara, kamishna msaidizi wa polisi Jafari Mohamed amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kumtaja mtuhumiwa kuwa ni Julius Mtoni mwenye umri wa miaka 48, mkazi wa mjini Bunda, na watu hao walikuwa ni marafiki. Kamanda Mohamed amesema tukio hilo lilitokea mnamo Disemba 26 majira ya mchana, wakati watu hao walipokuwa wakinywa pombe ya kienyeji maeneo jirani ya nyumba ya kwa marehemu. Taarifa kutoka jeshi la polisi wilayani Bunda imeeleza kuwa mnamo Disemba 25 marehemu alimuuzia mtuhumiwa mabati 4 chakavu kwa makubaliano ya kila bati shilingi 7,000. Imedaiwa kuwa siku hiyo mtuhumiwa huyo alimpatia marehemu shilingi 20,000 taslim na kukubaliana kuwa atalipwa kiasi kingine cha shilingi 8,000 kilichobakia siku nyingine. Ndipo Disemba 26 wakiwa wanakunywa pombe, marehemu alimdai mtuhumiwa ampe shilingi 8,000 zilizokuwa zimesalia, lakini alimpatia shilingi 4,000 na ndipo akaanza kuzozana, huku marehemu akisinikiza alipwe deni lake lote la shilingi 8,000. Kutokana na kutoelewana, marehemu alianza kumkaba mtuhumiwa, ndipo mtuhumiwa akakimbilia nyumbani kwake na kuchukua upinde na kumfyatulia mshale ambao ulimpata begani. Taarifa kutoka jeshi la polisi imesema kuwa baada ya marehemu kuchomwa mshale huo, aliuvunja na kubakiza kipande cha mshale huo mwilini mwake na kukimbia polisi, lakini alipoteza maisha kutokana na kutoka damu kwa wingi. Nikiripoti Wimbi la Habari, mimi ni Mwanahamisi Simai wa City FM Radio.
Naam, shukrani sana Mwanahamisi Simai kwa kuweza kutuhabarisha juu ya taarifa hiyo kwamba mwanaume mmoja mkazi wa mtaa wa Kilimahewa katika halmashauri ya mji wa Bunda mkoani Mara, Paul Juma mwenye umri wa miaka 38 ameuawa kwa kuchomwa mshale wa sumu na rafiki yake mara baada ya kutokea ugomvi wa madai kati yao. Asante sana Mwanahamisi kwa kuweza kutuhabarisha juu ya taarifa hiyo. Na tunaelekea katika taarifa nyingine kwamba tunaarifiwa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam leo limetoa takwimu ya matukio ya uhalifu ambayo yameripotiwa kwa mwaka 2017 kuwa ni 126,200 ukilinganisha na mwaka 2016 ambayo yalikuwa ni 129,602. Kamanda wa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa ametoa takwimu hiyo wakati akizungumza na wanahabari siku hii ya leo.
Mafanikio yaliyopatikana tukilinganisha mwaka huu tunaomalizia 2017 na mwaka jana 2016. Kwa kipindi kuanzia Januari hadi Novemba 2017, matukio ya uhalifu yaliyoripotiwa katika vituo vya polisi kanda maalum Dar es Salaam, jumla yake yaliripotiwa matukio 126,200 ukilinganisha na kipindi kama hicho mwaka 2016 ambapo matukio yaliyoripotiwa yalikuwa 129,602. Hivyo kusababisha, ukilinganisha data hizi, kuna upungufu wa matukio 3,405 sawa na asilimia 2.6.
Huko ni kupungua kwa matukio ukilinganisha mwaka huu tunaomalizia kuelekea 2018 ukilinganisha na mwaka jana 2016. Katika kipindi cha Januari hadi Novemba 2017 kulikuwa na jumla ya matukio makubwa 9736, lakini ukilinganisha na matukio makubwa ya jinai kwa mwaka uliopita yalikuwa 12550 yaliyoripotiwa katika kipindi kama hicho 2016. Upungufu wa matukio ni 2814 sawa na asilimia 22.4. Hali ya uhalifu katika kanda ya polisi Dar es Salaam ilikuwa ya kuridhisha katika kipindi chote, ingawa kulikuwa na matukio machache ya unyang'anyi wa kutumia silaha, unyang'anyi wa kutumia nguvu, uvunjaji, wizi wa magari, pikipiki yaliyojitokeza nayo ni kama ifuatavyo. Matukio makubwa ya jinai: unyang'anyi wa kutumia silaha, idadi ya matukio Januari hadi Novemba yalikuwa 127. Idadi ya matukio Januari hadi Novemba 2017 jumla yake ni 99.
Hiyo ni taarifa ya akiwa anazungumza kamanda wa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa kwamba jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam leo limetoa takwimu ya matukio ya uhalifu ambayo yameweza kuripotiwa kwa mwaka 2017 kuwa ni 126,200 ukilinganisha na mwaka 2016 ambayo yalikuwa ni 129,602. Natumaini msikilizaji wangu umeweza kusikiliza kwa uzuri kile ambacho ameweza kukizungumza hapo kamanda wa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam hii leo, ambapo akiwa anazungumza na waandishi wa habari. Zikiwa zimesalia siku chache kukamilika kwa mwaka huu wa 2017, mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam Isaya Mwita amewataka wakazi wa jiji la Dar es Salaam kuendelea kuonyesha ushirikiano kwa viongozi wao ili waendelee kuimarisha miradi mbalimbali ya kimaendeleo kwa mwaka 2018. Mwandishi wetu Jumanne Juma ana taarifa zaidi kuhusiana na taarifa hiyo.
Mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam Isaya Mwita ameyasema hayo leo wakati akizungumza na City FM Radio jijini Dar es Salaam, ambapo ametoa tathmini ya mwaka huu kuwa Dar es Salaam kuna miradi mbalimbali wameweza kuifanya ikiwemo uboreshaji wa madarasa pamoja na miundombinu ya barabara. Mbali na hayo, mstahiki meya Isaya Mwita ametoa pole kwa Watanzania ambao wamepoteza ndugu zao kwa kufariki na ajali na wengine ni wagonjwa. Licha ya kuwepo kwa changamoto kwenye jiji la Dar es Salaam kwa mwaka 2017 wamezitatua na hivi sasa wanatazama mwaka wa 2018 katika kuendelea kuboresha maendeleo.
Lakini chukua nafasi yangu ya pekee kabisa kutoa pole kwa ndugu zetu Watanzania wenzetu ambao wamewapoteza ndugu zao, wamekufa kwenye ajali, wengine wameugua kwa mwaka 2017 wamepoteza maisha, wengine ninavyoongea leo wako mahospitalini wamevunjika miguu kwa sababu ya ajali, na kuna wengine wako mahututi kabisa hawawezi kuongea kabisa. Yote haya ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mimi na wewe ambaye tumebahatika kufika leo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu sana. Lakini mwaka 2017 ulikuwa ni mwaka ambao kimsingi kama mkoa wa Dar es Salaam tulikuwa na changamoto za hapa na pale, za kiuchumi, lakini si za kiuchumi tu, lakini pia na za kimtazamo. Lakini tunaamini kwamba katika hizo changamoto nazo pia tumeweza kuvuka. Sasa tunaotazama mwaka 2018 utakapoanza. Kubwa zaidi ambalo naliomba sana mbele ya Mungu wangu na wale ambao nawasimamia kisha kwamba tunaleta maendeleo ni kuwaendelea kuwa wamoja, kusimama kwa pamoja bila kujali itikadi zetu za dini, kujali rangi zetu za miili yetu, lakini pia kutojali vyama tunavyotoka. Hapa tunachotaka ni kuleta maendeleo kwa Mtanzania ili Watanzania waone maendeleo. Hilo ndio jambo kubwa ambalo mimi ninaliangalia kwa mwaka 2017 na kuelekea 2018.
Ameeleza kuwa halmashauri zote za jiji la Dar es Salaam wamenufaika na mradi mkubwa wa maendeleo wa DMPD ambao unaendelea kwa sasa ukiwa na lengo la kuzitatua changamoto mbalimbali zikiwemo za miundombinu.
Dar es Salaam kama Dar es Salaam kuna mambo ya msingi ambayo tunaendelea kufanya kwenye halmashauri zote, tunahakikisha kwamba madarasa yanaendelea kujengwa, tunahakikisha kwamba miundombinu kwa maana barabara. Tunashukuru sana ule mradi mkubwa ambao unaendelea hapa mkoani kwa maana DMDP, mradi ambao utapunguza foleni na mambo mengine. Ukiangalia kwa mfano sasa hivi Temeke ni wanufaika wakubwa wa DMDP, lakini pia Kinondoni ni wanufaika wakubwa wa DMDP, Ilala na wenyewe ni wanufaika wakubwa wa DMDP. Miradi hii ambayo inaendelea kama itakamilika vizuri, huko tunapokwenda tunaamini kwamba tutakuwa tumepunguza changamoto sana kwenye ile miundombinu, hasa mitaro pamoja na barabara. Lakini hii haitoshi.
Sisi tunaamini kwamba bado tuna wajibu wa kuendelea kupanga fedha kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania wenzetu. Sasa angalia jiji la Dar es Salaam kwa mwaka wa 2016, 17, 17, 18 tulipanga karibu shilingi bilioni 1 kuhakikisha kwamba tunawasaidia wakina mama na vijana. Hizo pesa tunaendelea kuzitoa kwa vijana na kina mama ili waweze kukopa waende kuendesha mitaji yao. Wapo wale ambao wamebahatika kupata maeneo ya kufanyia biashara ambayo jiji limejenga, na wenyewe pia wana kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunapunguzia Watanzania matatizo, tunapunguzia maumivu. Na mimi naamini kwamba kwa kufanya hivyo, huo ni wajibu wetu. Kama itapendeza mwaka 2018 tuone namna gani tunaweza kujenga maeneo ya Ilala pale Gongo la Mboto kwa ajili ya kuwaweka vijana na kina mama. Hilo nalo tulifanya. Lakini pia jambo zuri kwa watu ambao wanatoka Ukonga, wale wanaozunguka dampo letu tumewapatia maji.
Mstahiki Meya wa jiji la Dar es Salaam Isaya Mwita amewaambia wakazi wa jiji la Dar es Salaam kuwa wana wajibu wa mambo matatu, ikiwemo kuhakikisha wanaimarisha usafi katika maeneo yao. Kutoka hapa katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam, katika ofisi za mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam, mimi ni Jumanne Juma, Wimbi la Habari, City FM Radio.
Naam, shukrani sana Jumanne Juma kuweza kutoa taarifa kuhusiana na zikiwa zimesalia siku chache kukamilika kwa mwaka huu wa 2017. Mstahiki Meya wa jiji la Dar es Salaam Isaya Mwita amewataka wakazi wa jiji la Dar es Salaam kuendelea kuonyesha ushirikiano kwa viongozi wao ili waendelee kuimarisha miradi mbalimbali ya kimaendeleo kwa mwaka wa 2018. Shukrani sana Jumanne Juma kwa kuweza kuzungumza na mstahiki meya kuweza kufahamu mikakati mbalimbali ambayo imeweza kufanyika kwa mwaka huu wa 2017, lakini pia mikakati pia itakayokwenda kufanyika kwa mwaka wa 2018. Kuhusu wakati ni saa 2 na dakika 38 kwa saa za Afrika Mashariki. Asante sana kwa wote ambao mnaendelea kufuatilia City FM Radio 91.7, kipindi hewani ni Wimbi la Habari. Uko nami Musa Khalid mpaka majira saa 3 kamili za usiku, ambapo tunakuhabarisha zile habari mbalimbali ambazo zimeweza kujiri kwa siku hii ya leo, na ni kipindi ambacho huwa kinakujia kila siku za Jumatatu mpaka siku ya Aljuma kuanzia majira saa 2 na dakika 20 mpaka majira ya saa 3 kamili za usiku. Labda nikukumbushie msikilizaji wangu kwa matukio ama habari ambazo mpaka hivi sasa umekwisha kuzisikiliza kwamba ni pamoja na jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kwamba leo limetoa takwimu ya matukio ya uhalifu ambayo yameripotiwa kwa mwaka 2017 kuwa ni 126,200 ukilinganisha na mwaka 2016 ambayo yalikuwa ni 129,602. Lakini pia umesikiza mwanaume mmoja mkazi wa mtaa wa Kilimahewa katika halmashauri ya mji wa Bunda mkoani Mara, Paul Juma mwenye umri wa miaka 38 kwamba ameweza kuuawa kwa kuchomwa mshale wa sumu na rafiki yake mara baada ya kutokea ugomvi wa madai kati yao. Bado utazidi kuendelea kuzisikiliza taarifa mbalimbali za matukio ambazo zimeweza kutufikia kwa siku hii ya leo kupitia waandishi wetu wa 91.7 City FM Radio. Ni saa 2 na dakika 39. Tukapate kusikiliza matangazo, afu nitakaporejea tutakuja kuzihesabu pia taarifa mbalimbali ambazo tupo nazo katika Wimbi la Habari kwa siku hii ya leo.
Chimbua Chimbua ni kipindi kinachochimbua taarifa mbalimbali katika jamii
Kwa kweli tumeathirika kiasi kikubwa sana, maana majumba yetu yana wapangaji, mpaka sasa hivi wapangaji hakuna.
Huduma zile za kijamii tuzipate, tunazikosa.
Ni kero yangu sisi tulikuwa na kundi wa mama, tulienda pale ofisini pale.
na kisha kuzipatia ufumbuzi kutoka kwa viongozi wao.
Mimi kama mkuu wenu wa wilaya pamoja na manispaa tutakuja kuhakikisha tunawarasimisha.
Mradi huu sisi serikali hatuutambui. Huu ni mradi wake wa uwekezaji, yeye mwenyewe ametaka kupata faida, sijui kufanyaje, shauri yake. Nchi hii inaruhusu kila mtu kuwekeza lolote, lakini mradi huu msiuunganishe na serikali.
Lengo ni kuweka sawa mambo ambayo hayako sawa. Chimbua Chimbua itakufikia ulipo. Tunachimbua kuanzia chini kabisa katika mtaa wako hadi kulifikisha mahala husika. Chimbua Chimbua, weka sawa, tunaweka sawa. Sikiliza kipindi hiki kinachokujia kila siku za Jumapili kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 7 kamili mchana.
Kama Watanzania sote tunajua hisia imetukuza na kujenga utu wetu. Hisia
91.7 City FM Radio, jiji moja, familia moja, sauti moja.
na ndiyo mwanzo wetu wa kumjali kila mtu. Milango yetu.
91.7 City FM Radio, jiji moja, familia moja, sauti moja.
Mizinguo Mtaani.
Simu naita, nauliza nani ba mwenye nyumba. Sasa nikauliza vipi, akaniambia kesho nataka tuonane.
Yaani hafai kusema kweli. Mimi mwenyewe hapa nataka kuoa lakini nasuasua mwanangu, yani kama unavyoelewa.
Unaogopa kwamba ukioa naye anaweza mzee?
Naogopa nikioa tu atabeba mzigo kama kawaida.
Hapa tunaangazia yale maswala yanayofanywa na baadhi ya watu ambao hufanya wakidhani ni sahihi, lakini si sahihi kwa baadhi ya jamii fulani.
Odi moja tu yuko ndani hivi kweli haki. Unapata mafuta unajijua uonekani kumbe mzee yuko dirishani. Jamani naosu.
Wanavyoshindwa kulipa kodi, mimi nawaambia haya, mnaweza mkakaa tu, lakini mimi siwachungulii wala siwa.
Mizinguo Kitaa ni kipindi kinachokujia kila siku ya Jumapili saa 4 kamili hadi saa 5 kamili asubuhi.
Mambo haya vipi?
Mambo hayo vipi? Ni kipindi cha Mizinguo Kitaa. Okay, asante sana kwa kuendelea kuitegea sikio 91.7 City FM Radio na kutangazia kutoka katikati ya jiji la Dar es Salaam, na kuhusu wakati ni saa 2 na dakika 42 kwa saa za Afrika ya Mashariki. Bado niko pamoja na msikilizaji wangu mpaka majira ya saa 3 kamili ambapo tunaziangazia zile taarifa mbalimbali za matukio ambayo yameweza kujiri kwa siku hii ya leo nzuri ya tarehe 29 mwezi wa 12 mwaka wa 2017. Serikali imesema katika nusu ya kwanza ya mwaka 2017 kuanzia Januari hadi Juni, pato la taifa limekuwa kwa asilimia 6.8 ikilinganishwa na asilimia 7.7 kipindi kama hicho mwaka jana. Kwa undani zaidi wa taarifa hii, huyu hapa Wandera Joseph anaripoti juu ya taarifa hiyo.
Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango ameyasema hayo leo wakati alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari kuhusu mwenendo wa uchumi wa taifa, utekelezaji wa bajeti wa mwaka 2017-2018, changamoto na matarajio ya serikali mpaka Juni. Amesema tofauti ya mwaka 2016 na huu mwaka 2017 haina maana kuwa uchumi umeporomoka.
Mwenendo wa uchumi wa taifa kwa kipindi cha kutoka mwezi Januari hadi mwezi Juni 2017. Lakini jambo la pili, tunataka tuwaeleze utekelezaji wa bajeti ya serikali kwa mwaka huu wa fedha hadi hivi sasa. Na jambo la tatu, pamoja na matarajio yetu mpaka mwezi Juni 2018. Lakini kabla sijafika hapo, kwa upande wa ukuaji wa pato la taifa katika nusu ya kwanza ya mwaka huu, pato la taifa limekuwa kwa asilimia 6.8 ukilinganisha na asilimia 7.7 katika kipindi kama hicho mwaka 2016.
Akizungumzia kasi ya ukuaji uchumi kitakwimu kutoendana na maisha ya mwananchi, amesema ili kasi ya uchumi iweze kunufaisha wengi ni lazima watu wafanye kazi katika sekta zinazokuwa haraka.
Pamekuwepo na maelezo mtaani kwamba kasi ya ukuaji wa uchumi tunasema ni kubwa, asilimia 6.8, nitalieleza baadaye, ni kasi kubwa ukilinganisha na nchi nyingine, lakini wanasema ni ya kitakwimu tu na haiakisi hali halisi ya maisha ya watu. Sasa hili ni swala pana kidogo, wanajaribu kulieleza lakini sijui kama tunaelewana vizuri. Ngoja nijaribu tena. Sasa la kwanza ni kwamba ili kasi kubwa ya ukuaji wa uchumi iweze kuwanufaisha wananchi walio wengi, ni muhimu hao wengi wawe wanafanya kazi kwenye sekta ambazo zinakuwa haraka.
Aidha, ameeleza jinsi uchumi wa Tanzania ulivyo tofauti na nchi nyingine za Afrika Mashariki. Amesema mwaka huu utakuwa kwa asilimia 7. Nikiripoti Wimbi la Habari kutoka Dar es Salaam, Wandera Joseph, City FM Radio.
Naam, shukrani sana Wandera Joseph kwa kuweza kutuhabarisha juu ya taarifa hiyo kwamba serikali imesema katika nusu ya kwanza ya mwaka 2017 kuanzia Januari hadi Juni pato la taifa limekuwa kwa asilimia 6.8 ikilinganishwa na asilimia 7.7 ya kipindi kama hicho kwa mwaka jana. Muda unazidi kukimbia msikilizaji wangu, ni saa 2 na dakika 45 kwa saa za Afrika Mashariki. Tutakwenda kuhitimisha kipindi hiki majira saa 3 kamili za usiku. Mimi naitwa Musa Khalidi. Na sasa tuhitimishe wimbi la habari kwa taarifa za ndani ya mipaka ya Tanzania kuhusiana na taarifa hii kwamba baadhi ya wajasiriamali kutoka katika vikundi vitatu tofauti tofauti katika manispaa ya Kinondoni vilivyo chini ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam wametoa wito kwa Watanzania kujishughulisha na ujasiriamali ili kuendeleza maisha yao ya kila siku. Mwanahabari wetu Helena Matale anatoa taarifa kuhusiana na habari hiyo.
Wametoa wito huo wakati wa mahojiano katika kipindi cha asubuhi ya jiji hii leo, Wakizungumzia shughuli zao za ujasiriamali na mipango yao ya baadaye katika shughuli zao.
Hali ya maisha ni mazuri kwa sababu napotoka asubuhi na kwenda pale kazini, ajira yangu pale nayoitegemea, nikipata oda manake nishapata advance. Kwa hiyo ina maana sirudi mikono mitupu. Kwa hiyo tunapokaa tukiungana, basi tunafanya hili tunafanya hili, mwisho wa siku maisha yanaenda.
Hali ya maisha mi niseme tu kwamba ni ile ile ya miaka yote. Glisi hapa tunayoiongelea ndio huu ujasiriamali. Maisha magumu alafu umekaa utegemee mseleleko. Hiyo kitu haipo. Tunataka kujikwamua huko kwenye ugumu wa maisha kwa kujishughulisha sisi wenyewe kama hivi. Ukinunua bidhaa za wajasiriamali kwamba tutengeneze afu ikose wanunuzi, mtu ananunua kitu kutoka China, kutoka Indonesia, kutoka wapi, itakuwa bado haina mantiki.
Kwanza nipende niwaambie vijana wenzangu, mimi ni mdogo mno, unaona? Ukiangalia nilipoanza hizi shughuli na umri nilionao, na nishafanya vitu vingi kwa kazi ndogo sana. Kwa hiyo ninachokiona sana tunazubaa kwenye ubunifu, pia kupoteza muda kutokufikiria matatizo yetu. Unakaa tunawaza mambo ya wengine, yani tunatembea na mawazo ya watu kichwani. Lakini kama tukijadili, ukijadili mimi nina shida gani, ukazipa nafasi ya kuzitafakari, kwa kweli utafanya vizuri na utafika mbali. Vijana wengi wa Tanzania wanaweza, lakini hawapati ule muda wa kuanza kuyafikiria matatizo yao.
Wajasiriamali hao wamezungumzia changamoto mbalimbali wanazokutana nazo katika shughuli zao za ujasiriamali wanaofanya.
Ya, changamoto kubwa ni ushindani wa kibiashara, kwa sababu sisi kama tunavyojiita wajasiriamali wadogo ambao hatimaye tunategemea kwamba tutakuwa wajasiriamali wakubwa kabisa. Changamoto kubwa ni mitaji. Tunashukuru jiji la Dar es Salaam pia limeshaanza kutuwezesha, lakini bado hatujafikia malengo tunayoyakusudia.
Sisi bwana, kwa upande wa changamoto kwa kweli ni mtaji, ndio bado ni shida, pia na mambo haya ya usajili. Lakini kwa upande wa bidhaa zetu pia Watanzania bado wanaona kama vile itakuwa ni ile ile. Kwa mtu mpaka atumie ndo anakuja kuamini. Sasa ule moyo wa kununua bila kutumia inakuwa ni shida sana. Lakini pia mimi niipongeze serikali, unajua imefanya kitu kizuri, imetupa thamani kubwa. Unajua pale tulipo mtu akiwaona kabisa anajua mko serious. Unaona, nategemea pale baada ya muda mchache vile vyumba vyote vitakuwa viwanda. Sababu tunakuja kwa spidi kali sana. Unaona, na pia umbali wa malighafi zinapotoka, uaminifu wa kipesa kule unapotuma mzigo, hivyo vitu pia ndio changamoto ambazo zinatusumbua.
Katika hatua nyingine, wameipongeza serikali kwa kutoa nafasi kwa wajasiriamali wadogo na kuongeza kuwa kilichobaki hivi sasa ni serikali kuboresha changamoto zilizopo ili kufikia malengo.
Kwa kweli kwanza niseme serikali hii hatua iliyofanya labda ya kutupa sisi eneo, asikwambie mtu brother, eneo la kufanyia shughuli zetu mfano sisi za kiwanda ni expensive sana, yani ni gharama kubwa kwa hapa Dar es Salaam. Lakini kitendo cha kutupa vile by free inakuinua. Ile hela unaweza kufanyia kwa masuala mengine au pia kuongezea sehemu yako ya faida. Na pia vile vile kwa upande wa serikali ingeendelea kutuhimiza hivi, kwa sababu hizi nafasi zilikuwa hakuna. Huwezi leo mjasiriamali kupata nafasi kama hizi. Tumeshaanza kuzipata, tunawahakikishia na sisi hatutawaangusha. Tutafanya vizuri. Watutazame ili jicho wanalotutazama waendelee kutupa. Tutafanya vizuri zaidi na zaidi kwa sababu vichwa viko vizuri kwa kweli.
Kwanza mkurugenzi wa jiji pamoja na uongozi wote wa jiji la Dar es Salaam na wote ambao walioguswa hadi kutufikia sisi wajasiriamali wakati, tunaamini kwamba wanatuthamini na sisi tunawathamini. Kwa hivyo tunachohitaji ni kuendelea kutupromote kama hivi, kuendelea kututangaza biashara zetu na si wenyewe vile vile tunawakaribisha katika eneo husika, kwa sababu si tumezungumza ila hamjafika.
Nikiripoti Wimbi la Habari, Helena Matale wa City FM Radio.
Shukrani sana Helena Matale kwa kuweza kutuhabarisha kuhusiana na taarifa hiyo kwamba baadhi ya wajasiriamali kutoka katika vikundi tofauti katika manispaa ya Kinondoni vilivyo chini ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kwamba wametoa wito kwa Watanzania kuweza kujishughulisha na ujasiriamali ili kuendeleza maisha yao ya kila siku. Asante sana Helena Matale kwa kuweza kutuhabarisha juu ya taarifa hiyo. Lakini pia ni taarifa hiyo ndio ambayo imeweza kukamilisha zile taarifa za hapa ndani ya mipaka ya Tanzania. Tukapate kusikia matangazo haya, hapo nitakaporejea tutakuja kuzifahamu pia yale matukio ama habari ambazo zimeweza kujiri kimataifa.
Usikose kusikiliza City Kitaa. Ni kipindi kinacholenga kundi la jamii fulani ambayo ipo mtaani kwa namna moja ama nyingine. Mchango wao katika masuala mbalimbali umekuwa hausikiki.
Ni
Ningependa nione kuna tolerance katika nchi kwamba wakosoaji wanakosoa bila kuprovoke wale ambao wako kwenye power.
Mimi kama mwananchi nasema kwamba hilo swala si sahihi, si sahihi kwa sababu wewe kiongozi umechagua chama fulani, kwa nini uame?
Haki haitendeki kwa wanawake wajawazito. Ukienda kliniki unaambiwa kapime vipimo vyote hivyo, unaambiwa ni bure, lakini tukifika kule tunalipia.
Kwa kuliona hilo, City FM Radio kupitia kipindi chake cha City Kitaa tumeamua kuwafikia hapo hapo ulipo na kuchukua mchango wako.
Mimi nafikiri hakufanya upelelezi, kwa sababu kama angefanya upelelezi asingeweza kuvamia wananchi.
Ni kila siku ya Jumamosi kuanzia majira ya saa 3 kamili asubuhi hadi saa 5 kamili asubuhi, takriban dakika 120 za City Kitaa.
Mwekezaji ni mmoja, unakwenda unafukuza watu 5,000. Haiwezekani wala haingii akilini.
Ni City Kitaa.
Chimbua Chimbua ni kipindi kinachochimbua taarifa mbalimbali katika jamii
Kwa kweli tumeathirika kiasi kikubwa sana, maana majumba yetu yana wapangaji, mpaka sasa hivi wapangaji hakuna.
Huduma zile za kijamii tuzipate, tunazikosa.
Mi kero yangu sisi tulikuwa na kundi wa mama, tulienda pale ofisini pale.
na kisha kuzipatia ufumbuzi kutoka kwa viongozi wao.
Mimi kama mkuu wenu wa wilaya pamoja na manispaa tutakuja kuhakikisha tunawarasimisha.
Mradi huu sisi serikali hatuutambui. Huu ni mradi wake wa uwekezaji, yeye mwenyewe ametaka kupata faida, sijui kufanyaje, shauri yake. Nchi hii inaruhusu kila mtu kuwekeza lolote, lakini mradi huu msiuunganishe na serikali.
Lengo ni kuweka sawa mambo ambayo hayako sawa. Chimbua Chimbua itakufikia ulipo. Tunachimbua kuanzia chini kabisa katika mtaa wako hadi kulifikisha mahala husika. Chimbua Chimbua, weka sawa, tunaweka sawa. Sikiliza kipindi hiki kinachokujia kila siku za Jumapili kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 7 kamili mchana.
Hiyo ni Chimbua Chimbua, ambapo inachimbua kutoka kwenye mtaa wako mpaka kufikisha pale sehemu ambayo inapaswa kuweza kufika. Mara baada ya kusikiliza matukio mbalimbali ambayo yameweza kujiri hapa nchini, tuelekee moja kwa moja katika habari ambazo zimeweza kujiri kimataifa, ambapo Mwanahamisi Simai yupo kwa ajili ya kutuhabarisha kuhusiana na taarifa hizo. Karibu Mwanahamisi Simai uweze kutuhabarisha juu ya habari ambazo zimeweza kujiri kimataifa.
Asante na nakushukuru sana Musa Khalid kwa kunikaribisha katika habari za kimataifa. Asante msikilizaji na karibu. Kati ambayo tuko nayo ni pamoja na taarifa ya watu 10 kuuawa katika shambulizi nje ya kanisa nchini Misri. Taarifa ambayo tunaanza nayo ni kuhusiana na watu 10 kuuawa na wengine 5 kujeruhiwa katika shambulizi la risasi nje ya kanisa la Mar Mina wilayani Helwan kusini mwa mji mkuu wa Misri, Cairo. Taarifa iliyotolewa na Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi hiyo imesema mshambuliaji mmoja aliuawa na wengine kutoroka kwenye eneo la tukio kwa kutumia pikipiki na kwamba askari polisi wawili waliuawa katika majibizano ya risasi. Wizara ya Afya ya Misri imesema majeruhi wawili kati ya 5 wako kwenye hali mbaya. Kikosi cha kutegua mabomu kimetegua mabomu mawili yaliyotengwa karibu na kanisa hilo. Hakuna kundi lolote lililokiri kuhusika na shambulio hilo. Na jeshi la Uganda limesema watu kadhaa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanakimbilia nchini Uganda kwa kuhofia waasi wa ADF kujibu mashambulizi. Msemaji wa operation ya mashambulizi ya anga na makombora ya masafa marefu iliyopewa jina la Tugo, Ronald Kakurungu, amesema wakimbizi hao wanaingia katika wilaya ya Bundibugyo, Kasese na Ntoroko nchini Uganda kutokana na mashambulizi yaliyoendelea dhidi ya wapiganaji wa ADF katika mkoa wa Kivu Kaskazini nchini DRC. Vyombo vya habari nchini Uganda vimesema karibu watu 500 wameingia nchini humo kufuatia mashambulizi ya kijeshi katika kambi 4 za ADF zilizoko mkoani Kivu Kaskazini nchini DRC. Na tuhitimishe wimbi la habari kimataifa kwa taarifa kuhusiana na Rais Vladimir Putin wa Russia. Amesema mlipuko uliotokea Jumatano kwenye supermarket moja iliyopo mjini St Petersburg nchini humo ni shambulizi la kigaidi. Rais Putin ameagiza idara ya usalama ya FSB kuwakamata magaidi haraka iwezekanavyo na kwamba endapo maofisa wa usalama watakabiliwa na hatari ya maisha kwenye operesheni ya msako wapewe mamlaka ya kuangamiza magaidi papo hapo bila haja ya kuwakamata magaidi hao na kuwapeleka wakiwa hai. Na taarifa hiyo ndo ambayo inakamilisha wimbi la habari kimataifa kwa Moja kwa moja nirudi kwako Mussa Khalid, nawe uweze kuhitimisha ndani ya kipindi hiki. Shukrani msikilizaji, na nikutakie pia usiku mwema.
Naam, asante sana Mwanamisi Maina, kama ambavyo umeweza kumsikiliza kwamba taarifa hiyo ya kimataifa ndiyo ambayo inakamilisha wimbi la habari kwa siku ya leo na mwaka huu pia wa 2017. Labda kwa muhtasari ni kuweza kukumbusha taarifa ambazo umeweza kuzisikia kwa hii leo. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Dr. Mwigulu Nchemba amewaagiza kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Mtwara kushirikiana kwa pamoja katika zoezi la uandikishaji wa kitambulisho cha uraia ili pasiwepo na ambao si raia wa Tanzania kuweza kuandikishwa. Lakini pia umesikiliza mwanaume mmoja mkazi wa mtaa wa Kilimahewa katika halmashauri ya mji wa Bunda mkoani Mara, Paul Juma mwenye umri wa miaka 38 ameweza kuuawa kwa kuchomwa na mshale wa sumu na rafiki yake baada ya kutokea ugomvi wa madai kati yao. Na katika habari za kimataifa pia umesikiliza habari kwamba kuhusiana na watu 10 wameweza kuuawa na wengine 5 kujeruhiwa katika shambulizi la risasi nje ya kanisa la Mar Mina wilayani Helwan kusini mwa mji mkuu wa Misri, Cairo. Dakika ni 3 ambazo zimeweza kusalia ili kwenda kutimu majira ya saa 3 kamili za usiku. Mimi naweza kusema kwamba sina la ziada kwa wimbi la habari kwa siku hii ya leo nzuri ya tarehe 29 mwezi wa 12 mwaka wa 2017, na ikiwa pia ni wimbi la habari la mwisho kwa mwaka huu ambapo umeweza kusikiza matukio kama hayo makubwa ambayo yameweza kujiri kwa siku hii ya leo. Mimi naweza kusema kama sina la ziada na nakushukuru sana msikilizaji wetu ambao tumeweza kuwa kwa mwaka mzima wote huu na ukiweza kutufuatilia katika habari zetu na matukio mbalimbali ambayo yameweza kujiri na katika kipindi hiki cha wimbi la habari pamoja na 91.7 City FM Radio kwa habari pamoja na kuburudika na mambo mengine mengi. Mimi naitwa Musa Khalid, asante kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Wimbi la habari lingine ni kwa mwaka wa 2018. Ni kuacha na wimbo wa kwake Harmonize akiwa anakuambia happy birthday. Pia kuna kwa wale ambao wanazaliwa kwa siku hii ya leo, pia naweza kuwatakia happy birthday. Wale ambao pia wameweza kuzaliwa. Lakini pia nenda kwenye Facebook na nicheki Musa Khalidi, kwenye Instagram cheki @MusaKhalidi20. Lakini pia una nafasi ya kuweza kufuata zile habari mbalimbali ambazo zinaweza kujiri kupitia Musa TZ blog moja kwa moja, na utaweza kujisomea na kuweza kuendelea kufahamu mambo mengi zaidi. Harmonize happy birthday ndio ambayo nakuacha nao kwa siku hii ya Aljuma.
Uprise music, baby.
Habari mbalimbali kuhusiana na MTZ TV pamoja na Musa TZ blog, usikose kunisubscribe kupitia YouTube @MusaKhalid, lakini pia Twitter @MusaNKhalid, Instagram @MusaKhalid20, huku Facebook Musa Khalid. Utakuwa ni mmoja kati ya wajanja ambao utakuwa ukinifanya mimi niweze kuhakikisha kama nakusogezea chochote kile ambacho kinakuwa kinafanyika ama chochote kile ambacho kinakuwa kimetokea hapa Tanzania, lakini pia na nje ya Tanzania. Hii ni MTZ TV, fahari ya macho yako. Lakini pia usisahau kwenda katika Google na kubofya www.musatz.blogspot.com kupata habari mbalimbali.